Okay, stori kubwa inayozidi kutrend sana kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, ya kwamba kwa sasa bwana wana mahusiano ya kimapenzi na hivi karibuni huenda wakafunga ndoa. Na bwana, hiyo ndo story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akitaka kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na issue hii, kwa sababu tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo bosi wake ni Diamond. Sasa wengi wanajiuliza maswali mengi sana, imekuwaje bosi tena kwa Zuchu na vitu kama hizo, au sio? Tunafahamu kwamba ni watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumziwa hivyo toka Zuchu ameingia pale WCB Wasafi mpaka sasa hivi ndio issue ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Tena kwa mwezi huu hapa bwana, story hii imezidi kupamba joto sana na kila mmoja kuanza kuizungumzia. Sasa unaambiwa kwamba mamake na Zuchu ndiye ambaye amefanya mchongo mpaka Zuchu kuweza kupata kazi pale Wasafi, nikimaanisha kusainiwa pale WCB Wasafi, au sio? Kwa sababu tunafahamu kwamba mamake na Zuchu kuna kipindi fulani hivi aliweza kuzungumza kwamba ana mtoto wake ambaye anatarajia kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi. Kipindi hicho hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Zuchu na vitu kama hizo, ijapokuwa Zuchu aliwahi kutumbuiza kwenye matamasha mbalimbali huko nje ya nchi kipindi hicho akiwa na Nandy, lakini wengi walikuwa wafahamu kwamba ni mtoto wa Khadija Kopa, au sio? Na mpaka sasa hivi pindi tu ambapo ameingia katika record label ya WCB Wasafi na kutambulishwa rasmi, ndo kila mtu akamfahamu kwamba ni mtoto wa Khadija Kopa. Sasa unaambiwa kwamba mama yake ndiye ambaye alifanya mpango mpaka Zuchu kuweza kusainiwa pale WCB Wasafi. Sasa story nyingine ambayo mpaka sasa inazidi kutrend ni kwamba mamake huyo huyo na Zuchu eti kwamba anapanga mpango wa kuweza kufanya kitu ili Zuchu aolewe na mzee mzima Diamond, kitu ambacho mamake na Diamond kamwe hawezi kukikubali na amekikataa kabisa kata kata, akisema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tayari Diamond ana mahusiano na mtu mwingine, akamtaja Zari the Boss Lady. Watu wa karibu kabisa na familia ya mzee mzima Diamond wameweza kuzungumzia swala hilo, wakisema kwamba ni kweli kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Na pia ni kitu ambacho kimeonekana kwa muda mrefu kidogo, ijapokuwa baadhi ya watu hata wa familia ya mzee mzima Diamond walikuwa hawaoni kwamba kuna ubaya wakimuona Zuchu pamoja na Diamond wakiwa karibu, lakini mpaka sasa imekuwa ni tofauti kwa sababu kila mmoja anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, au sio? Ni kitu ambacho kinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano mapya haya ya Zuchu pamoja na Diamond. Lakini bwana, unaambiwa mahusiano haya ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond yanaleta shida kwa sababu yanafanya wazazi hawa wasipatane. Yaani mamake na Zuchu pamoja na mamake na Diamond hawapatani hata kidogo, huku mamake na Diamond akidhani kwamba mamake na Zuchu ndiye ambaye anafanya mpango ili Zuchu aweze kuolewa na mzee mzima Diamond na vitu kama hizo, huku kukiwa na stori nyingi sana kwamba kuna kitu kibaya ambacho mamake na Zuchu amekifanya ili Diamond aweze kumuoa Zuchu na vitu kama hizo. Ni story tu ambazo zimekuwa zikizungumziwa na baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi kama Zedee Media tuko hapa kukujuza kiundani zaidi kuhusiana na story hizi ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Licha ya kwamba kumekuwa na sintofahamu sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uhusiano wa Zuchu pamoja na Diamond, lakini mpaka sasa Diamond hakuweza kuweka wazi kuhusiana na hilo kwamba ana mahusiano na Zuchu na vitu kama hizo. Ijapokuwa bwana, siku zote anasema kwamba siku zote kikohozi huwezi kukificha kwa sababu mwisho wa siku utakohoa tu na watu watafahamu kwamba wewe una kikohozi na vitu kama hizo. Ndivyo jinsi ambavyo mahusiano yalivyo, kwamba hata siku moja huwezi kuyaficha kwa muda mrefu, lazima ipo siku tu yatagundulika. Labda uwe na mtu leo na kuachana naye leo leo, lakini kama utabaki naye kwa muda mrefu, basi lazima itagundulika tu, kwa sababu mahusiano sio kitu cha kuficha na vitu kama hizo. Kwa hivyo mpaka sasa stori kubwa ndo hiyo kwamba Zuchu bwana na Diamond wanahisiwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na ndoa ambayo wanasema wataifunga hivi karibuni, licha ya kwamba mamake na Diamond katika swala hilo hayuko tayari kabisa kushuhudia ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu anafahamu kwamba Diamond tayari ana mahusiano mengine yeye pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia wamefanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan.
Tunafahamu kwamba Diamond bwana ni Muislamu na dini yake inamruhusu kuoa wake hata wanne. Lakini katika hili Bibi Sandra anasema kwamba hayuko tayari kabisa kushuhudia swala hilo, na pia hayuko tayari kabisa kuona kwamba anamkosea heshima Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye anaamini kwamba Zari ndiye mwanamke kabisa ambaye anamfaa mzee mzima Diamond, kwa sababu matendo yake mazuri, lakini pia tabia yake nzuri ambayo amekuwa akionyesha kwa muda mrefu, hiyo inafanya apate credit kubwa sana kwa Bi Sandra. Kwa hivyo katika hili anasema kabisa kwamba hayuko tayari. Sasa kuna posti ambayo ilipostiwa kwenye fulani hivi ya udaku na watu wakazungumzia vingi sana kuhusiana na posti hiyo. Kuna mdau ambaye aliposti kwamba hiyo kiki ambayo inazidi kutrend sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kuweza kumuoa Zuchu, basi iendelee hivyo hivyo kwa sababu ni kiki ambayo inazungumziwa sana, na kama ikiwezekana basi wafunge ndoa na watafute sehemu ufukweni huko kwenye jumba la kifahari wajienjoy huko na wafunge ndoa kabisa. Kama ni hivyo tutazungumzia kila itopo leo na watakuwa ni maarufu sana, lakini kama watafanya hivyo basi Harmonize atawatesa balaa, au sio? Huyu ni shabiki ambaye anaonyesha kwamba kile kitu ambacho kinazungumziwa katika mitandao ya kijamii anakipa credit na anamaanisha kwamba kama wakioana basi watakuwa vizuri sana na watazidi kuzungumziwa kwa sababu ni kiki ambayo imekuja kwa moto usio wa kawaida. Wengi wanaamini kwamba hii ni kiki kuhusiana na swala la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuoana, kwa sababu kiukweli kila mtu haamini kuhusiana na hili, lakini watu wa karibu na familia mzee mzima Diamond wanasema kwamba uhusiano huo wameuona, na Bi Sandra ambaye mama yake na Diamond haruhusu kabisa kuona kwamba Zuchu pamoja na Diamond wanaweza kuoana na vitu kama hiza, kwa sababu italeta mgogoro mkubwa sana kati ya hizi familia, familia mzee mzima Diamond pamoja na familia ya Zuchu, kwa sababu ukiangalia kabisa mama yake na Diamond swala hilo amelipinga na kusema kwamba hayuko tayari kushuhudia Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba anafikiria vibaya kuhusiana na mama yake na Zuchu kwamba labda kuna kitu ambacho amekifanya ndio maana Diamond anahitaji kumuoa Zuchu na vitu kama hizo. Bwana, hizo ni story ambazo kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii, na pia mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza vya kwao kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii. Bila shaka shabiki mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, una maoni yako katika hili, basi nikupe nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.